Story, story. Now this is the story. Haya, story ndio hii. Kuna kijana ambaye alizaliwa kwa boma ya Daudi. Daudi alikuwa na wake kadhaa. Alikuwa na Ahinoam, alikuwa na Mikal na alikuwa na Bathsheba na kulikuwa na mwingine sitakumbuka jina. Nao ikawa hivi. Okay. Anaitwa Absalom akazaliwa kwanza na akazaliwa tena dada yake. Kwa nyumba ya stepmother kukazaliwa kasichana karembo sana kalikuwa kanaitwa Tamar. Sikizeni tafadhali. Tamar alipozaliwa alikuwa mrembo sana wa muonekano na akawa msichana amejitunza kwa sababu alikuwa na maono ya kuwa malkia. Sasa kukawa katika nyumba ya mwanamke mwenzake kumezaliwa kijana anaitwa Amnon. Yaani kwa stepmother kukazaliwa kijana anaitwa Amnon. Amnon alipofika miaka ya ujanani akaanza kutamani sister yake. Sasa ni half sister. Na akawa anajua kwa roho yake it is impossible kumpata kwa sababu ni dada yake. Sasa akahuzunika sana. Lakini kukawa kuna cousin ya Amnon anaitwa Jonadab. Huyu cousin wa Amnon bado ni cousin wa Absalom. Umenielewa? Ni cousin wa Tamar. Neno limesema alikuwa kijana wa brother wa David. Now, Biblia haisemagi kila kitu wazi wazi juu maneno hayawezi tosha. Kitakuwa kitabu kikubwa sana. Lazima ujijazie. Mnakumbuka ndugu za David hawakuwa wanampenda. Hebu please ongea nikuonyeshe familia yenu ni nini inafanya murogane.
Ndio.
Ujue ni kwa nini ulianika nguo ikapotea. Ni kwa nini ulienda kulala kwa anti masomo ikapotea. Umenipata?
Ndio.
Mimi tu nakuanikia kwa neno na wewe utaenda utaangalia na ratili ya kwenu ujue ni nini kinatukula. Lakini mwisho wa mambo yote ni bitterness.
Yes.
Ndugu za David walikuwa 7, yeye alikuwa mtoto wa 8. Firstborn alikuwa anaitwa nani? Eliab. Secondborn Shama. Katikati yao hapa majina imetajatajwa, tukakuja kwa huyu jina lake ameitwa nani? Ameitwa Shimea. Shimea alikuwa brother ya nani? Ya David. Na wengine hawajui David alikuwa na sister. Sister ambaye alikuwa anaitwa Zeruya. Zeruya alikuwa sister wa David, ni yeye alizaa Joab, the commander of the army. Kwa hivyo Joab alikuwa nephew wa David. Amezaliwa na sister wa David anaitwa Zeruya. Na alikuwa na brother mwingine. Usome ujiangalilie. Nimeeleweka sasa?
Ndio.
Umeona mchezo ya familia mahali imeingilia?
Yes.
I want you to see the entire family and see how bitterness came up. Sasa ikiwa ndugu yako ako na uchungu na wewe kufanyika mfalme, si of course akiongea kwa nyumba yake watoto wanasikia. Ongea sasa, nimekuruhusu. Sema eh. Na ndio maana unakuta hapa kuna watu hawasalimiagi kazini zao na hawajaikosana. Ni mambo yenye walisikia wazazi wao wakiongea kuhusu familia ya kina Kuzo. Wengi hapa hakuna kitu mlifanyana na your cousin, nothing. Lakini hamsalimianagi kwa sababu mkiwa kwa nyumba mama yenu alikuwa anasema vile uncle ni mchawi, auntie ni mchawi. So mume grow up kwa sababu mkijua hiyo familia ni maadui zetu. Ni kunielewa ama ni kukauka?
Nilikuelewa.
You are following?
Yes.
Ni wangapi wako hivyo? Mnajua kabisa kuna amusalimiani lakini hamjai kosana. Hata hakuna kitu nyinyi wewe na your cousin mumefanyana. Now, hii familia hawakuwa wanapenda David. Na wakati David alikuja akakuta wako vitani, Shimea alikuwa mmoja wa mwanajeshi wa Sauli.
Na akakuta wako kwa vita akiwapelekea chakula. Wakati alifika akaanza kuulizia nini inaendelea. Biblia inasema ndugu zake wakamwambia, toka hapa na ile kiherehere yako, kamutu kaovu wewe, unadhani hatujui how wicked your heart is. Now, kwenu it was a simple statement. Now I want you to see vile ilikula familia. Ilikula familia mpaka ikakula familia ya David. Sasa Shimea, miaka imepita, brother yake mdogo amefanyika mfalme. Ufalme wake umeendelea mpaka ako kwa serikali sasa. Miaka imepita 20 labda sijui ni ngapi ilikuwa imepita. He is king and he has a family. Ako na mabibi wanne na watoto kadhaa. Sasa kuna uchungu iko kwa Shimea, ameipanda kwa watoto wake.
Yes.
Mwenye alibeba hiyo uchungu sana anaitwa Jonadab.
Jonadab. Yes.
So Jonadab akakuja akakuta kazeni yake mtoto wa David, juu ni mdogo, alikuwa mdogo, he was maybe a teenager. Akakuta juu ni mjinga, hajaerevukia maisha, akajua hapa ndio nitarivenjia, hapa ndio nitamaliza familia ya mayanko. Ndio neno likasema he was very crafty. So alichukua kazini yake mdogo akamwambia fanya hivi. Yaani umependa sister yako alafu ukashindwa kumpata, enda ujifanye we ni mgonjwa. Uambie baba yako hivi, wewe ni mgonjwa na kila kitakuponya ni upikiwe chakula na kasista kako Tamar, na kakuje nyinyi peke yenu wawili, kusiwe na mtu mwingine, na ukule kutoka kwa mkono wake. Akamwambia akija umrape. So the idea ya Amnon kurape Tamar ilipeanwa na kazini yake.
Yes.
Na watumishi mjichunge. Kwa familia hampendwi. Let me tell you the truth. Najua mimi hakuna kule mtu anaweza nipeleka, mimi naongeaga vile kulivyo. Kwanza watumishi kwa familia hawapendwi juu ya hiyo mafuta. Wale wanaweza kukuweka kwa kaburi haraka ni watu wa nyumba yenu. Wale wanaweza kuwekea sumu kwa chakula ni watu wa nyumba yenu. Bitterness, why are you making it? Nimekwambia uunderline Jonadab na uunderline baba yake alikuwa anaitwa Shimea, brother ya nani?
Yes. Ya David.
Hii ubaya iko ndani ya Jonadab imetoka kwa nani? Baba yake. Juu baba yake hapendi kabradha kao kadogo kanaitwa David. So akapata nafasi ya mtoto mmoja wa David ajielewi, akamwambia fanya hivi, hebu enda uende udanganye baba yako urape sister yako. Just imagine, wicked counsel. But hiyo bitterness imetoka wapi? Hallelujah.
Amen.
Umenielewa mpaka hapo?
Ndio.
Sasa neno linasema mstari wa 7, soma. David hakuelewa kwa haraka anategwa. Soma.
Mstari wa 7 nasema hivyo Daudi alipeleka ujumbe kwa Tamari kwamba aende nyumbani kwa kaka yake Amnoni akamtengenezee chakula.
Aha. Aha. Sasa please, hii verse imebeba a lot of things that happened in his life. Siku aliambiwa yeye hakuwa anajua ni mtego. So juu ni watoto wake wote, hakujiuliza mbona huyu kijana wangu anasema aletewe chakula na kasista kake pekee.
Yes.
Ebu acha kuacha msichana wako mdogo
Yes.
na vijana wa boma ukifikiria ni relatives, kataharibiwa. Kwanza hizi siku tuko generation yenye iko haijui mipaka. Umenielewa?
Ndio.
Unaacha kasichana kenu ka teenage ati na uncle wa 23 years, kutaharibika. So David akakosea, hakujua anategwa na Amnon mtoto wake. So neno likasema akatumana, akaitiwa msichana. Akaambia msichana, fanya hivi, enda ukashughulikia ndugu yako. Si yeye anajua ni brother na.
Yes.
So msichana akaenda akarepiwa.
So soma verse 19 because of time. Hiyo ingine ujisomee the story.
Mstari wa 19. Basi Tamari alijipaka majivu kichwani, akalipasua vazi lake, akaweka mikono yake kichwani, halafu akaondoka huku analia kwa sauti.
Basi. Yeah.
Kaka yake Absalomu alipomuona alimuuliza.
So Absalom alikuwa kijana mkubwa.
Yes.
Alikuwa, he was an adult by this time. Wakati aliona sister yake analia, ni sister yake wa damu.
Yes.
Akakuta sister yake analia. Akasikia ameumwa.
Ndio.
Akamuuliza ni nini, ni nini kamami? Akamwambia nimefanyiwa hivi na hivi na Amnon. Kwanza ni alimuuliza, jua ni kama alikuwa amenotice, so akamuuliza vile unalia, kwani Amnon amekufanyia kitu?
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hivyo hata yeye alikuwa ameanza kuona Amnon ako na kauchanja.
Yes.
Akamuuliza na kwani Amnon kuna kitu amekufanyia? Msichana akamuelezea. Endelea.
Kaka yake Absalomu alipomuona alimuuliza, je, Amnoni kaka yako amelala nawe?
Si unaona alikuwa anajua huyu my cousin, my brother kuna vile anacheza cheza, anatembea tembea akiangalia sister yangu.
Yes. Ndio.
But David was very busy as a king. He couldn't manage these small things in the house.
Aha.
He was very busy being king, so these things were happening huku chini chini. Na Mungu anisaidie juu nikiwa pastor siwezi jua kila kitu. Kuna tumambo huku chini chini inahitaji iwe handled na wale watu wamekomaa. Are you together?
Yes.
Abigail, mkiwa huko kwa waimbaji, ukiona kuna kijana mwimbaji anaanza kuangalia kasichana kama mwimbaji, unajua hii kuna pepo iko hapa. Absalom alikuwa anajua hapa kwena ngoma. Ha. Na ndio maana niko na wazee wengi wa kanisa. Ndio mkiona kuna mahali David cannot be king huko juu na bado. That is why ilimpita. Hakujua kwamba msichana wake anatamaniwa na kijana yake.
Ndio.
So Absalom, because he was a mature man, akajionea.
Ndio.
Soma hiyo mstari iko hapo chini nikuonyeshe.
Je, Amnoni kaka yako amelala nawe? Tulia dada yangu.
Tulia dada yangu.
Yeye ni kaka yako.
Tulia ngasha. Na kuona hapo.
Usilitie jambo hilo moyoni mwako.
Akamwambia sister yangu, tulia. Usiweke hii kitu kwa roho yako.
Yes. Hivyo Tamari aliishi katika nyumba ya Absalomu akiwa na huzuni na mpweke.
Hivyo.
Mfalme Daudi aliposikia jambo hilo alikasirika sana.
Daudi kusikia kile kimefanyika akakasirika sana. Lakini now this is the question. Imefanyika, utaua mtoto wako?
Hapana.
Simuniongeleshe.
Hapana.
Ndio umekasirika, utakuja useme sasa leta Tamar tunyonge.
Hapana.
So shida yote yenye ilifanya Absalom apindue serikali ya David baba yake ilianza hapa. Absalom akakasirika kwamba baba yake hajachukulia Amnon hatua. Akaweka hiyo kitu kwa roho yake. Akaamua kuchukulia sheria mkononi mwake. Sitaweza kusoma juu ya muda. Hapo chini neno linasema Absalom akaenda akatrick baba yake na yeye pia. Akamwambia niko na sherehe, nataka unipe vijana wako wote tukasherekee. Nilikuwa nimeahidi Mungu dhabihu na ninaenda kuitoa. Nataka twende na vijana wote. David akaingiwa na kakitu akamwambia hapana, usiende na vijana wote. Akamwambia basi nisipoenda na wote nipee Amnon. David na yeye ashiki. Hakushika, mbona Amnon? Akamwambia chukua. Walienda, Absalom akaua Amnon.